Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Bora kuelewa cha kufanya kuliko kuambiwa cha kufanya.
We Tanzanians, I mean, we witnessed a lot of interest from multinational companies.
That is one of the things and initiatives that we would like to have addressed with government in terms of if you're in the industry and we're looking for investors.
If it's borrowed well and spent on development expenditure rather than recurrent, it's okay.
Industrialization has failed because accountants did not play their role very well.
Those people who had local shares and the country thought they had local content that supported the people.
And you know our policy, low volume, high yield.
And tax measures basically is talking about how much the government is expected to collect.
Because when you are borrowing, you are creating liabilities. But then if you turn these liabilities into assets in terms of infrastructure, roads, ports, airports, education, health, that's no problem really in the long run. Sasa Jonathan, naomba uje, nilipewa dakika 20 na nikasema nitazitumia na mwanafunzi wangu. It's again part of mentoring. Kwa sababu tulisema mjasiriamali, among other things, you should be able to communicate. Kuna vijana wengi kwenye consultancy work tumeenda na kina Chao UNDP pale na kadhalika, una present alafu unaanza kuulizwa maswali. Kwa hiyo kijana huyu ni class rep, anazungumza kwa niaba ya darasa lake na amelipiwa na Ngowi TV. Lazima pia tufanye biashara hapa. Karibu.
Ujasiriamali. Jamani, mbona siwasikii? Ujasiriamali unaweza, kama nilivyotambulishwa awali, kwa majina naitwa Jonathan Nkwabi, ni mwanafunzi wa MBA kwa maana Master of Business Administration, majoring in Corporate Management katika campus ya Mzumbe ya Dar es Salaam campus. Lakini pia niko hapa kama mwakilishi wa darasa au kwa namna nyingine mnaita class rep wa darasa la MBA. Nimekuja kidogo kuelezea kuhusu project ya ujasiriamali tunayoifanya chini ya mwalimu wetu Professor Honest Prosper Ngowi. Kama alivyosema awali, Professor Ngowi ametupa hii project ya ujasiriamali kuifanya kama sehemu yetu ya mafunzo. It is a learning experience that is very practical from the classwork that we are doing. So quickly, my discussion is going to take like 5 minutes, and I'm going to talk on key issues. That is an overview of the entrepreneurship project, the importances from the perspective of a student, the feelings and perception, and the future prospect and recommendations. Then I'm going to wind up. Now, the overview, much has been talked, professors talked much about the overview of this project. It is a real life, it is a practical experience for us master's students. And you know, at master's level, you are supposed to master things. It is a mastery level that you are supposed to have the knowledge of solving practical problems. And this is actually what we are doing. Through creativity of the professor, we have been assigned different problems of entrepreneurs so that we solve them, and it is also going to be a part of our learning project. He has explained much, but I can tell you there is a very huge demand of our services. As scholars, we have very huge demand of offering these services to entrepreneurs out there in terms of adding value to their business activities. And as I said, most entrepreneurs are even willing to pay for the students that you go there and you solve the problems, you do some analysis of the business and come up with some consultancy. So that has been so good. We are covering all the regions that Professor said. Now, the mode of how we are conducting this is that we are being mentored by Professor. As you see, our theme is that industrial development through mentorship. So Professor is mentoring us, is like some training of trainers. And for us, we go to the field and we do practically. And in everything that we do, we have to consult Professor so that he goes through and he advises us on the best way forward. And for us, this is a very interesting learning experience. It is a very interesting and unique learning experience. Now, we go to the field. We first of all, we do the assessment. We get to meet and familiarize with the operations. And then we collect some data, like what actually is this problem that this person wants us to address. And sometimes we can advise them that, okay, in the nature of this problem, We can go an extra mile to do this, and we are going to come up with clear solutions for your problem. And then after that, we come back in the drawing board, because we are given these assignments as a team, and we work in groups, and then we discuss in groups how we are going to go about it, because it is time-based, we have to meet the deadlines, and then at the end of the day, as Professor said, we have to do the presentation. So everything is being done under the supervision of Professor Ngowi. Now, what are our feelings and perceptions? Kama mnavyojua kwamba ni kitu, yani muda wote kitu kipya kinakuwa kina ugumu fulani. Kwa hiyo mwanzoni profesa alivyotuambia kwamba atatupa hizi assignments kwa namna hii ya kwenda practically. Yani mnatoka darasani mnaenda kule, mjasiriamali yuko Bagamoyo mnamfuata, mjasiriamali yuko Mkuranga mnamfuata katika eneo lake la ujasiriamali. Kidogo tulikuwa tuna mixed feelings kwamba itakuwaje hiki kitu, mbona hatujawahi kukifanya? Lakini sasa yani kuna some mixed feelings, not actually woga, lakini a mixed feelings because you are not sure that what is going to happen next. But all this is going to end when you get to the field. Unapofika pale na kuongea na mjasiriamali, unaona ni kwa namna gani, vipi kweli sisi wasomi tunaweza na tuna nafasi ya kuwasaidia wajasiriamali, kwa sababu wengi wanafanya biashara lakini kwa mazoea. Kwa hiyo wanahitaji zile soft skills na wanahitaji some value addition katika activities zao. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo mixed feelings, lakini pia tumefurahi kwa sababu inafanya darasa lisiwe boring, kwa sababu ukipewa zile kazi za kufanya theoretically sometimes zinakuwa ni boring, lakini ukienda kufanya practically kwenye field unaona ni kitu ambacho kidogo kinatuchangamsha na sisi na tuna enjoy. And I can tell you it is one of the best learning experience at Mzumbe. Doing this practical aspect of entrepreneurship is one of the best aspects that we are having. So the importances for us as MBA students is that first of all, we are developing soft skills. When you talk of soft skills, I believe most of you understand, and these skills and in the field of consultancy, tunajifunza kutoa zile consultancy tukiwa chuoni, lakini pia tuna improve our research skills. Tunafanya zile research moja kwa moja. Unapoenda kuminterview yule mjasiriamali pale, ni utafiti unaofanya. Kwa hiyo hii inatusaidia kuboresha uwezo wetu wa kufanya utafiti. Lakini pia kama wanafunzi tuna develop kitu tunachokiita critical problem solving skill. Unapoenda kwa mjasiriamali kukaa, unamsikiliza biashara yake, lazima you think critically kwamba huyu ni mkwamue, nimtoe hapa kwenda sehemu nyingine. Je, tuchukue hatua zipi za kuweza kumsaidia? Pamoja na kwamba tutafanya references kwenye other sources, lakini pia tutafanya some consultation from our mentor, lakini pia tutahitajika kufanya more of critical thinking. Lakini pia inatusaidia katika kutengeneza teamwork. Mnapotoka darasani mnaenda kule kwa ule mjasiriamali, ile mnakuwa as a team kwamba bwana tunafanya kila kitu as a team, kwamba huyu atasaidia upande huu, huyu kwenye data collection na huyu atafanya kitu fulani. And that is one key instrument to a success of any organization. There must be teamwork. Lakini pia inatusaidia katika kutengeneza network, kwamba tunapokuwa darasani tunasoma, kumbe kuna network kule ambazo tunaziforgo. Sasa unapoenda kukutana na ule mjasiriamali tayari umetengeneza network naye. Na wanasema kwamba safari moja au hatua moja huanzisha nyingine. Kwa hiyo unaanza ile network pale, lakini you never know, kwa sababu one of the values or one of the most important attributes of an entrepreneur, he must create networks, kwa sababu it is from networks that is where you grow your business. But also it is helping us to develop professionally. Sisi ni MBA students, lakini hatutaki kuwa MBA wa makaratasi. Tunataka kuwa MBA student ambao tunaenda kwenye field na tuna solve real life au practical problems that are existing. Now nimalizie tu kwa kusema the future prospect. The future prospect about this project ni kwa mtazamo wetu kama wanafunzi ni kwamba kwanza tumeiona ni project yenye manufaa sana. Lakini pia tungeomba kwa namna hii, yani huu mtindo wa ufundishaji uwe incorporated kwenye mitaala ya chuo ili kusudi kuwe na sustainability, kwamba kwa mfano kama sasa hivi tunafanya kama pilot, but I'm very much sure kwamba itakuja kuwa na output nzuri. Kwa hiyo hiyo incorporated na itasaidia sana sisi wanafunzi kutujengea uwezo kwamba unapotoka unakuwa na kule kujiamini, sio unatoka unaenda mtaani unaambiwa bana, wewe umegraduate Mzumbe, mimi bana naomba unifungie mahesabu ya biashara yangu, unaanza kutetemeka, unaanza. Kwa hiyo hatutaki kuwa na wale half-baked students. Sisi hatutaki kutoka kama half-baked students. Mzumbe products, we have to get out to the market as the best product.
Kwa hiyo hii pia itatusaidia. Kwa hiyo mnge incorporate kwenye mitaala, lakini pia kuna swala la mfumo wa reporting and submission of this report. Tunategemea kumaliza hii project tunaifanya by June, lakini pia tunategemea kwamba tutatoa the feedback kwamba tumefikia wapi na tunavyo wrap up, kwa sababu kuifanya ni hatua moja, lakini kuleta impact pia ni hatua nyingine ambayo ni ya muhimu zaidi. Kwa hiyo pia ningefurahi kwamba profesa aje atupe audience, tutoe sasa marejesho kwamba tumeleta impact vipi, kwamba mjasiriamali huyu tulimkuta katika station A, tumempeleka katika hatua B. Kama alivyosema Sembei hapa kwamba we are struggling as a nation, kwamba most of us we are operating in micro businesses and we have to get from the micro businesses to small business to medium kama Kenya. Kwa hiyo ile pyramid iko upside down. Kwa hiyo tunataka tuigeuze, tuipandishe juu, kwamba we have more large enterprises and we have more small micro enterprises, and this is one step. So lastly, I would like to extend my vote of thanks to the Mzumbe fraternity, the management, but also our sincere gratitude to our Professor Ngowi. That is all, and I would like to thank you so much, and that is all about it.
Ana maksi moja tayari katika zile 20 za individual assignment. Really in the long